Mimi niko sawa sawa, niko vizuri kamili gado, nipo Shega.
Umenyeshewa na mvua ama ni furaha?
Hii furaha. Sisi hatujaona mvua kama inanyesha. Kwa kweli tulikuwa kwenye boti, sisi tumeona jua tu. Kwanza tunapotoka mpaka tunatua hatuoni mvua. Sisi tunaona jua, tunafurahi, tuna enjoy, tuna happy. Nadhani sio sisi tu kufurahi. Tanzania imefurahi. Yaani kama nchi imefurahi.
Tanzania watu wa Simba.
No, Tanzania imefurahi. Waandishi najua mmefurahi. Na leo waandishi wamepata wezenu waliopanda boti, wamepata fursa kupiga picha na kombe. Kwa sababu sisi Simba ubingwa wetu tukichwaga sio ubingwa wa Simba, ni ubingwa wa taifa. Na ndio maana ile kombe atapiga picha na watu wa Yanga, waandishi watapiga nalo picha. Yanga akichukua ubingwa wanalificha kombe lao. Wachoyo wanaenda kujificha. Kwa sisi leo kila mtu kapiga nalo picha. Hata Elama ungekuwepo, Singano ungekuwepo, mngepiga picha na kombe. Wenzenu waandishi wote wamepiga picha na kombe. Kesho mje mpige nalo picha. Na tumepanga siku ya dabi tarehe 3 tena ile kombe uwanjani.
Tarehe 3 Isamuyo.
Tunaweka kombe kama finali tena. Yaani finali na kurudia Isamuhyo.
Ni kwamba mnamkanda tena.
Yanga kitufunga tunawapa lile kombe.
Kwamba mnamkanda tena.
Yanga kitufunga kombe lile sisi tunawapa. Tunaweka tena uwanjani ile kombe Meja Isamuhyo. Tunaliweka kwa ajili tena finali nyingine, finali ya pili kama kombe la kafu vile.
Kwamba Manando mmerudisha confidence ya kutosha kiasi hicho.
Wewe mpira unaojua Lama.
Fahamu vizuri.
Singano mpira unaojua. Mechi zote 6, narudia. Yanga ambazo katufunga.
Nane sasa.
No, Yanga ambazo zikatufunga mechi zao za uchawi 6 zote.
Funga sita. Ndio.
Simba ndo tumepiga mpira mkubwa.
Mechi zote.
Mechi zote 6. Simba ndio timu iliyopiga mpira mkubwa kwa sababu mimi naomba niulize swali rahisi. Pale nataka niulize swali rahisi. Pale kwa Mkapa. Kwa Mkapa Simba tuko tutoke kwa Yanga mechi 6 mfululizo.
Kwa nini sasa? Ubora kipindi kile ama?
Lakini tumeona kipindi uwanja unafanywa marekebisho kuna ilizi zimeonekana kwa Mkapa. Tukawa tunajiuliza hizi ilizi za Simba au za Yanga? Za Simba au za Yanga? Tunaweza tukatumia tu mathematical, hesabu za kawaida. Ili tujue ilizi za nani. Simba alikuwa hatoki pale mechi 6 mfululizo. Lakini tukihama uwanja Yanga hatoki.
Kwamba unataka kusema nini?
Maswali sasa tunajiuliza hapo. Tukihama tu uwanja Yanga hatoki, hapo ndo tutakuja kupata jibu kwamba zile ilizi ni za nani. Jibu kwamba sisi Yanga wametuwekea ilizi watufunga kila mechi, ila tukihama uwanja tu tunawafunga wao. Tumehama uwanja tumewafunga. Mechi ya kwanza tumewafunga, wamekataa goli. Leo kaja refari Mkenya bila kadi, yani refa kaja bila kadi uwanjani. Leo kaja bila kadi, tunawafunga Yanga. Tafsiri ni nini? Kwamba Yanga wameuchezea uwanja wa Benjamin Mkapa watufunge kila mechi. Na ndio maana baada ya kutengeneza marekebisho vimeonekana vitu vya ajabu ndani ya uwanja. Tunakaribisha Meja Isamuhyo waje. Waambie waje kama ni wa King Faida. Waambie waje, waje tunawataka waje. Waje, tunawataka waje.
Uwezo wa kumfunga Yanga kwenye wiki mara mbili.
Yanga ni samaki. Tumewakaanga hivi. Tunageuza hivi tena. Tunakaanga hivi, tunageuza hivi. Sisi tumefurahi. Lama umefurahi, wewe umefurahi, wewe Singano, wewe hapo wewe. Wewe Kishamba TV umefurahi.
Jumapili unatoka? Jumapili unatoka?
Jibu umefurahi hujafurahi? Jibu kwanza. Mmefurahi mjafurahi?
Tego.
Simba sisi kombe ni la nchi.
Wamewekea tego lakini
Sio kombe letu sisi lile. Kombe la Tanzania nzima. Mnataka wote furahi.
Muungano.
Kombe la muungano lile. Mnataka furahi. Wewe umefurahi hujafurahi?
Mandala.
Kwa hiyo upendi muungano?
mimi nimefurahi.
Unapenda. Wewe ngoja, wewe umefurahi hujafurahi?
Furahi nini?
Kuhusu lile kombe umefurahi hujafurahi?
Nimefurahi mpira mzuri niliouona.
No, kombe la muungano wewe upendi muungano.
Mandala, pengine marefa wa kigeni wanawavutia zaidi kwa upande wa Simba.
Sana sana marefa ya kigeni hawana kashikashi, wala marefa ya kigeni hawana maelekezo. Wanachezesha mpira yako hapo, namuona Ali Kamwe anampiga mbuzi refa hivi. Pyo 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 pyo.
Mandala atupige huko.
Refa anafanya hivi, refa sitaki, toka toka toka. Hataki yani. Anasema anakataa hivi, hataki. Tucheze mpira. Okelo mlimuona, wewe ulimuona Okelo jana?
Ndio nimemwona.
Alikuwa anafanya nini uwanjani?
Alikuwepo uwanjani.
Alikuwa anatembea tu PA hivi, anazurura tu. Uwanja mechi imempalia anazurura. Anasubiria mechi zao za maelekezo za mzee wa Jambia. Ndio anasubiria hizo mechi. Jana wanazurura tu hivi. Narudia tena, narudia katika ardhi ya Tanzania haitotokea wala haitokuja mchezaji kama Chama Mwamba Lusaka. Pigani makofi.
Katika ardhi ya Tanzania.
Haitotokea wala haitokuja tena mchezaji kama Chama. Heshima kwa Chama. Makofi kwa Chama. Chama wanapiga mpira sayansi.
Nilimwangalia Chama, kuna muda kwa anapiga zile contact question pass area, wewe hujasoma huwezi kujua. Chama kuna muda alikuwa anapiga zile spontaneous question pass, wewe unazijua hizo. Kuna muda akaja digestion and disease football, elimu hiyo sasa hapo.
Pengine kurudi kwa Chama ndo kurudi kwa makombe Msimbazi.
Sasa wewe umeona, sikiliza, kombe la kwanza la Muungano kachukua nani msimu huu?
Simba bila Chama mwende.
Kombe la kwanza kombe gani? Kombe la kwanza kombe gani msimu?
Si lile kombe la Ngao ya Jamii.
Alianga jamii sio kombe huo. Huo ufunguzi wa ligi. Kombe hili ndio la kwanza.
Mapinduzi.
Kachukua nani? Kombe la kwanza. Hili hapa kachukua nani?
Muungano
Simba.
Kwa Simba.
Simba.
Ndio tumeanza hivyo baba. Kombe la pili sisi, kombe la tatu sisi, kombe la nne sisi, la tano lilikuwepo sisi na wengine sisi. Narudia tena, tumechukua tuzo zote, mchezaji bora, tumechukua kombe, goli bora, mashabiki bora, mpaka wapanda boti bora tumechukua sisi.
Kiufupi uteja sasa basi.
Wapanda boti bora sisi. Nani? Utaja gani?
Uteja sasa basi.
Utajiona utaja.
Kufungwa na mtani.
Nani sisi hatufunge? Simba unstoppable. Simba unstoppable. Hakuna kumzuia Simba. Hakuna timu ya kuzuia Simba katika ardhi ya Tanzania. Tukutane Januari 1.